To go like
Motherfucker like no more.
Let me go. No, you chop it, you chop it, you chop it, and then when you come in with that.
Ebana, dakika za jioni kabisa Harmonize amekuja kuwashangaza mashabiki zake. Ebana, itambulike kwamba asubuhi ya leo Harmonize alikuwa ametangaza kwamba anahitaji producer ambaye yupo serious kwa ajili ya kufanya collaboration au kufanya ngoma pamoja naye. Sasa baada ya muda mfupi basi kijana anaitwa Cookie Daddy, kama umeshawahi kusikia kitu cha namna hiyo katika baadhi ya nyimbo za Kikusa na baadhi ya watu wengi ambao wamefanya naye ngoma. Hata ngoma hii mpya unaiona ambayo amefanya Harmonize pamoja na msanii anaitwa Nandy, basi ndio amefanya hii. Sasa huyo anamuita PCEE Official, ni kijana kutoka huko South Africa. Kama ushawahi kusikia ngoma inaitwa Kilimanjaro, Kilimanjaro, yani by the way ni ngoma ambayo ilibang sana mwaka 2023. Sasa mwaka huu 2024 Harmonize ameingia naye katika moja kati ya studio ambayo basi ilikuwa ni home studio, kwa maana ya kwamba wameamua kurekodi ngoma wakiwa nyumbani kwa maana moja au nyingine. Lengo lilikuwepo tu Harmonize amewasurprise mashabiki na kusema kwamba you never ready for this combo. Yani alijua kabisa kwamba nyie hamkuwa tayari kwa hii combination yao kati ya PCEE Official pamoja na Harmonize. Na sasa basi hicho ndio kilichoenda basi ku happen. Sasa hivi tutegemee ngoma au collaboration kutoka kwa PCEE Official kutoka South Africa pamoja na Harmonize kutoka Tanzania. Ina asilimia kubwa sana inaweza ikawa ni ya mapiano, maana mdundo tuliousikia katika ngoma hiyo basi ni mfumo wa mapiano. Sasa basi hiyo ni moja kati ya advantage kubwa kwa Harmonize ambayo ameichukua kwa kipindi hichi na moja kati ya surprise ambayo amefanyia mashabiki zake. Tutegemee kitu kizuri, tutegemee kitu ambacho ni cha kipekee sana kwa muda huu. Mimi sitakuwa na ziada kwa basi hii ni Harmonize News. Bye bye for now.